Minto kabare moyo eh. Abana babo mwaga mopandi yaitono nyatogotera abaibori na beng'enche nene baminto kabare moyo eh. Nabairaneire mbuya mono tato minto na mamo minto asoko ndenda mwandendete koru mwana goika bono iga eh. Nabairaneire mbuya mono tato minto na mamo minto asoko ndenda mwandendete koru mwana goika bono iga eh. Okang'ire sukuru ngasoma nkanyora bono chisemi unana menye n'abantu masikani bono buya igo eh. Okang'ire sukuru ngasoma nkanyora bono chisemi unana menye n'abantu masikani bono buya igo eh. Oresa nase baria motabwati bona baibori baino akibono oremereri mechando yense nabere igo eh. Oresa nase baria motabwati bona baibori baino akibono oremereri mechando yense nabere igo eh. Unabo tobainyoira abana bomogaka getanda barabo bagasiria abaibori babo bono bonsiye. Unabo tobainyoira abana bomogaka getanda kurwanyagemi bagasiria abaibori babo bonsiye. Omong'ina esita kemonto na getanda sunda abaibori babanchete buna mwabanchete kegima eh. Omong'ina esita kemonto na getanda sunda abaibori babanchete buna mwabanchete kegima eh. Ebandi yabo mwagamo intwe twabaire pongesi asuchicha kwaino amo nagotebererania buya eh. Ebandi yabo mwagamo yabwe twabaire pongesi asuchicha kwaino amo nagotebererania buya eh. Subanchani boria mwasometigwe n'abaibori baino bagerire momenyete buya ase emeremo yaino eh. Subanchani boria mwasometigwe n'abaibori baino bagerire momenyete buya ase emeremo yaino eh. Nyasaye tata tiga bakonye mokini nw'abana baino buya mokonye ne amate yaino ase mokonyara eh. Nyasaye tata tiga bakonye mokonye nw'abana baino mokini nonye ne amate yaino ase mokonyara eh.
Abaibori bane nabaya. Na bono omanye gonkwaneria abana baba Getanda babakwanirie na Paulo Sunda koru Nairobi amo na Samson Getenga Ngata Nakuru amo na Ombui na Mboga na Nyamwange abagwakiri baito Nakuru korengia mwanyigure. Daktari Otieno koru Nairobi amo na Daktari Onsare koru Eldoret amo na Papius Matunda koru UK.
Kero nabanyoire nabaya. Abaibori bane, abaibori bane, abaibori bane, kero nabanyoire nabaya. Enabagetongo, enabakayete, enabagetongo, enabakayete nomuya. Enabagetongo, enabakayete, enabagetongo, enabakayete nomuya. Enatekeriso, enabekerema, enatekeriso, enabekerema nomuya. Enatekeriso, enabekerema, enatekeriso, enabekerema nomuya.
Bono abaibori baito nabaya, nabo okonyora omoibori iga agosometie, agagosomia buya, agakoira nursery, erinde otware akiri, eyogosomia naba osomie abanto bande. Bono okoirire esukuru gwachire mpaka university, kwamanya gochaya omoibori, totaeti komosugurikera nonya. Omoibori arabogete atachete nse, naye gokoria ebitoche. Abana ba Getanda buna Machoka, Charles Marube, amo na Risiva, amo na Nyagaka, na Abeli na Sunda, na Eunice korwa Marani, boigo na Elijah korwa UK. Obasemi na obuya endugu yane, nochaye omoibori, naende nere ogokinetie. Na bono, ase nare natarete engaki eyemo, nkanyora omoibori nabo asometie abana buya. Ki bono ekero arwara, bakamotiga agachandeka, aka omonto omong'ao naende nere ochiete komorusia nyagetari, eywo etari buya.
Abaibori bane, abaibori bane, abaibori bane, kero nabanyoire nabaya. Abaibori bane, abaibori bane, abaibori bane, kero nabanyoire nabaya. Enabakayete, enabekerema, enabakayete, enabekerema nomuya. Enabagetongo, enatekeriso, enabagetongo, enatekeriso nomuya. Ana mama mama nababuna arabe, na tata ntata. Nanya korora onde ogoteba, omonto omong'ao nise gose mama omwabo. Yanya konyarekana bwana. Yagokorera abaibori agosori. Omoibori na omonto omana bwana. Esabo totababwatie tokorera bobe. Jameni tiga omwana achie arware orore agakuba. Gose enyancha echie emobore emorome, emete echie ebore.
Yeah, thanks for listening. Abaibori n'abaya, abaibori n'abantu abaya. Ase mama ominto mama, my mom Priscilla Moraa, my mom orwarete, inchera nde gocha gokorora my mom, mama ominto omuya, omobariri burure, mama bwanchete abanto bonsi. My mom Priscilla Moraa Joy. Mama ako mgonjwa, nitakuwa nyumbani hivi karibuni kuona mamangu. Wanga naendanga nyumbani sana, nimekawia 2 years, niende nione mamangu, mama ako mgonjwa.
Hii muda yote nimekaa US, nikienda nyumbani mama lazima nipikie na nipee maziwa ya ng'ombe nikunywe kwanza. Mzazi, hiyo wimbo nimeweka ni ya kunikumbusha Kasmo Joy, niko njiani na kuja Nairobi. Hivi karibuni next week tukutane na nyinyi. Uwanja ni ule ule, Jomo Kenyatta International Airport, Nairobi, Kenya. Na kwangu hapo Gate P, Nyayo Gate P, tukutane hapo tusalimiane, nyama choma na nione watu wa Embakasi baada ya kutoka Kisii. Watu wa Embakasi, Kasmo Joy ndio huyo mbunge mtarajiwa wa Embakasi. Kasmo Joy baby, Kasmo, Kasmo isi kazi. Sasa nikimalizia, nataka kurudia ile nilisema jana kwa rais wetu wa Jamhuri ya Kenya, Uhuru Kenyatta. Sijasahau na tena narudia yale nilisema. Nimeona kwa gazeti leo inazungumzia juu ya Raila Odinga na maneno ya BBI, maneno ya constitution yetu, ya katiba yetu ya Kenya. Akiamuka ni constitution, hiyo ndio kitu iko kwa akili yake. Ashughulikie wa Kenya, ajui kuna wale wa Kenya walilala njaa, ajui kuna wale hawana namna ya kuishi kesho. Nimeona kwa gazeti akisema in the near future tutafanya mabadiliko. Sasa mimi nashangaa in the near future. Raila is opposition leader, permanent opposition leader wa Jamhuri ya Kenya. Yeye anaongea kama nani? Ati tutabadilisha katiba in the near future kama nani? Sababu tuko na rais na tuko na naibu wa rais wa serikali. Hao ndio wanatuongoza, wanatuelekea mwelekeo. Na katiba huwezi kuchange peke yako, ni wananchi wataamua kuchange katiba. Na katiba utake ichenjiwe kila mara, haiwezi ikakufavor in any way. Ndio mimi nauliza President Uhuru Kenyatta, na narudia yale nilisema jana, tafuta namna, tengeneza State House guest room kubwa ya wageni, utandikie Raila Odinga alale vizuri State House. Akiamuka achikute mwenyewe amelala State House, ndiye afurahie kabisa, afurahie kuwa yeye naye amelala State House. Hiyo ndio kitu inasumbua Raila Odinga. President Uhuru Kenyatta, mkaribishe na kina Orengo na kina wengine walale State House, ndio na yeye amukie aseme ameshalala State House. Hiyo ndio kitu inasumbua Raila. Mutandikie, take my advice, mwalike State House, alale State House, asikie vizuri na aache kusumbua wananchi. Hiyo tamaa ya kukalia State House, na yeye basi aonje tu kionjo tu, siku moja tu alale State House. Mi naona marafu mambo itakuwa sawa sawa kabisa. Tamaa mingi, tamaa mingi, tamaa mingi sio mzuri Raila Odinga. Hii Kenya ni yetu sisi wote. Naibu wa rais aliongea jana kwa mashishi na ni kama amenisomea katiba vizuri. Hakuna haja ya mimi kuangalia, hata sijaona hiyo katiba, lakini amenisomea na amesomea wengi kabisa. Alielezea na akamaliza hiyo story jana. Mwenye alimsikiza alimsikiza vizuri. Huyu naibu wa rais sio ati nampenda bure, ni mtu mzuri. I'm supporting for free, lakini ni mtu ako smart kupeleka hii nchi mbele. Anaona mbele na anajali wa Kenya. Ukisikiza vile aliongea jana huyu naibu wa rais, utaona ni mtu ako sharp. Anafikiria sisi wa Kenya. Anafikiria Kenya kwanza before ya ubinafsi yeye kujifikiria. Katiba sio kitu unaamkia kila mara kuchange katiba. Katiba isaidii kitu chochote. Hata hii katiba tuko nayo tumeshindwa kuilinda. Tumeshindwa kuilinda. Ni impeachment, impeachment. Ati gavana akifanya makosa fulani impeachment. Tumekuwa na magavana hapa, tumeiga mfano wa Amerika hapa. Sijaona watu magavana wakikuwa impeached. Sijaona mtu akikuwa impeached. Hivyo vile iko. Kama ni wizi iko, basi before tuchague mtu tuchunguze mtu namna yake. Ako namna gani before apewe kazi. Sababu sisi wenyewe wa Kenya tuelewe maana ya hii system tumejiweka.
Tumejiingiza kwa system na hatujui ni nini. Ndio mimi nasema hivi, mimi kama Kasmo Choi, maneno ya katiba hailetei kubadilisha katiba hailetei mtu chakula kwa meza. Kama ni katiba, na nataka niongee juu ya katiba. Kama ni katiba, kuna vitu ingine hatujaweka ndani. Wabunge wengi walilelewa kwa umaskini mingi. Wengine wazazi yao walikuwa wanauza pombe, busaa. Walisomesewa kwa mashida mingi. Kenya hakuna kazi. Mzazi anaamuka hana namna. Labda amelima maua hii pyrethrum, majani chai, anafanya biashara ndogo ndogo, jua kali kusomesa mtoto. Wengine huuza chang'aa na busaa. Busaa sio kitu mbaya. Kwa constitution jana niliona hapa Amerika wamepitisha maneno ya hii marijuana. Ipitishwe sababu ni dawa. Maneno ya busaa, umaskini iko mingi. Busaa ni wimbi na unga ya mahindi. Wachana chang'aa, chang'aa ni mbaya. Kitu kama ni kutengeneza, kama kuchange katiba, kitu kama hii, ruhusu wale wa Kenya maskini watengeneze busaa, wauzie watu wapate pesa, wasomese watoto. Busaa sio kitu muhimu, sio kitu baya. Kuna vitu ingine ya kubadilisha katiba, lakini sio mnasahau vitu ingine mingi. Kitu kama hii kulegalize busaa, watu wakunywe busaa, mama auze busaa, na akitengeneza busaa anaambia chifu, leo ninauza busaa kwangu. Busaa sio kitu mbaya. Hiyo ndio hata kubadilisha katiba. Katiba sio lazima ati ni maneno ya kisiasa tu. Katiba lazima iangalie vitu mingi. Tunasahau vitu mingi sana. Mimi kama mgombeaji wa kiti cha ubunge Embakasi East, ningependekeza waende waangalie vizuri, waruhusu tuone kama hii itapita. Waruhusu wamama wazee wauze busaa in every county. Wengi ni wengi wanakunywa, hawezi afford bia ya kukunywa Tusker. Busaa ni ikue legal, ikue legal kwa Wakenya. Na hiyo itakaa mzuri. Wacha kukimbisha kimbisha ati mtu akikunywa busaa anakimbishwa na askari. Legalize busaa ikue legal kwa Wakenya wale wanaokunywa pombe. Busaa sio pombe mbaya. Alafu wengine wajipatie riziki kutoka hapo, pesa kusomesha watoto. Kuna vitu mingi ya kuangalia juu ya hii katiba. Kukimbisha wanakimbisha, Raila anakimbisha hii katiba sana, ni kama ni nyumba yake. Hii katiba ni ya sisi wote bwana. Wacha kukimbisha katiba, kuharakisha haraka haraka. Haraka haraka ya nini? Hata naibu wa rais aliuliza. Pole pole, mudio mudio, mosi mosi. Tuangalie vitu mingi, tutengeneze katiba, sio tena baada ya 2 years again tutengeneze katiba ingine. Hapana, turekebishe. Tuende pole pole mpaka 2022. Na nilikuwa nimesema hivyo na nimeona naibu wa rais naye amesema. Badala hatuna pesa. Hii karatasi iwekwe pamoja tukipiga kura kama hapa Amerika tunafanya. Hii maneno yote ya katiba iwekwe bila kutumia pesa. Tuende uchaguzi na pia tupige kura ya referendum in 2022. Lakini hii kukimbisha na serikali nimeona haina pesa. Hakuna pesa. Hakuna pesa. Lazima mwenye anajali Mkenya asiongee juu ya nini? Juu ya kubadilisha katiba saa hii. Juu ya kubadilisha ati tuende referendum. Referendum tuko na pesa wapi? Wapi pesa ya referendum kusema kweli? Pesa iko wapi na tunakopa pesa? So that means tuende tukope pesa, tuongezee deni juu sababu Raila amesema tuende referendum. Haraka haraka haina baraka. Tuende pole pole. Mutio mutio. Tutabadilisha katiba kwa njia mzuri. Sisi wote lazima na sisi watu wa diaspora. Sijaona wakipeana, wakiulizia watu wa diaspora watoe maoni.
Uhuru Kenyatta alikuwa hapa Amerika, amerudi nyumbani, amekuwa president. Murkomen alisomea hapa, ndio huyu amekuwa majority, ni senator. Governor Mutua amesomea hapa US, ako nyumbani. George Khaniri tulifanya na yeye kazi chafu na yeye NRT huko North Bergen. Kitambo alikuwa ananitengenezea kanda za music. George Khaniri saa hii amekuwa assistant minister, amekuwa ni senator. Ababu Namwamba amesomea hapa. So lazima watu na sisi watu wa hapa, kuna wengi wasomi wako hapa na wao watoe maoni vile wanataka hii katiba, lakini kukimbiza kimbiza katiba ni kama umeifanya kama Raila amefanya katiba hii, hii maneno ya katiba ni kama biashara yake ya ODM. Haikui hivyo, peana wengine nafasi. Tuko na president na deputy president. Raila ni opposition leader, lazima accept. Ni unajua kuna ile mtu anafeki kama conman ati yeye ni mtu special, na wewe uko nje kama Kasimo Joy. Raila Odinga hana kazi saa hii. Abatari mimi niko na kazi yangu na yeye ako na biashara yake. Hiyo biashara ya gasi ya baba aliwajia. Lakini yeye kwa serikali hana kitu, sababu yeye ako nje, ni raia. Lakini anajifanya kuwa mtu ako so special kuliko watu wengine, at the end anapeana mwelekeo. Kwenda pole pole Raila bwana. Katiba, to take time tubadilishe katiba yetu kwa njia nzuri. Badala ya Raila Odinga amuka asubuhi aseme, ninaona Kisumu wagonjwa wamelala nje, level 5 Kisumu hakuna vitanda, wanalala kwa floor. Ile hali Raila Odinga mwenyewe hapa ni BBI. Niliona jana the juzi Kisumu wagonjwa wamewekwa nje, hakuna vitanda level 5. Ndio mnasema BBI, like BBI, BBI. Badala tuzungumzie juu ya shida tuko nayo Kenya. Hakuna insurance ya kucover kwa Kenya. Mkenya akigonjeka hakuna namna. Chameni, anaenda wapi? Kenya ukipata accident, wakati mmoja nikiwa na rafiki yangu alikuwa personal assistant wa GSU. Alipata accident kidogo, kumpeleka hospitali Mater Hospital, lazima nitoe pesa cash ndio wamwangalie. Kenya unaweza kukufa bila kuangaliwa kwa sababu hauna pesa. Imagine una bleed hapa, badala ya hao watu wakushughulikie, wakuangalie kwanza, waangalie maisha yako, ni pesa wanataka. Hiyo ni Kenya tunataka. Kenya ina gani hiyo? Ni Kenya ina gani? Mtu amepata accident anakimbizwa hospitali, toa pesa kwanza, ati pesa kwanza. So tunataka kuangalia vitu kama hiyo ndio muhimu kuliko BBI jameni. Hata hiyo ndio vitu muhimu tunafaa kuzungumzia. Jameni, tuende pole pole Raila Odinga, tuende pole pole. Mimi najua rais amekupea ile yote unataka, sababu ulikuwa na mgomo mingi, mgomo mingi. Ukishinda uchaguzi ukubali matokeo. Rais akafikiria ile kitu nitataka ni kumupea vile anataka, ndiye aongoze kipindi yake ya miaka 5. Anangojea miaka yake ifike, aachie naibu wa rais mng'ang'ane na yeye, sababu yeye mwenyewe anakujua, amekusoma. Ndio maana hii BBI wakati ulireceive hiyo at 5 million, watu wa Central, mimi kama semeji nimeoa Kikuyu, watu hakuna hiyo kura, hiyo ni kura ni fake. Hiyo vitu wameforge hapa kuweka at Central watu hakuna, hata Nyeri yenyewe ni ukora ukora tu, na hiyo itachukua muda, sababu lazima IEBC iangalie moja kwa moja kama ni kweli. Mingi ni uongo tupu, hakuna kutanganyiwa tu. Ati kura ya Mount Kenya wameleta kura 800,000, 700,000, hiyo ni ukora mtupu. Hiyo sio ukweli, hapana. Hiyo ni uongo mtupu. Ndio mimi nasema hivi, Wakenya wenzetu, Wakenya wenzetu, tukae nyuma ya huyu jamaa anaitwa William Samoei Ruto. Aliongea jana Na akafurahisha watu. Raila ajui. Musalia Mudavadi kumbe ni sitaki kuongea. Musalia Mudavadi ako too slow. Ati harakisha hii kitu tupitishe. Harakisha wapi? Ni nini iko kinaharakishwa huko? Kuna vitu muhimu tunafaa kuangalia saa hii chameni wa Kenya. Mtu asikutanganye. Mtu asikutanganye. Hakuna kazi Kenya hii. Ati kazi kwa vijana, kupangusa mitaro, sewage. Hiyo ndio kazi watu wamesoma. Kusema kweli. Hata BBI ikipita ndugu yangu utapata nini? Utakuwa ni yule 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 tu. Kama wewe ni maskini ni maskini. Hata ikipita hawezi faidika na njia ingine. Ni bure. Ni bure. Ni bure kabisa. Hii BBI ni ya madaraka kuongezea watu wengine macheo. Ndio maana watu wakina Musalia Mudavadi wanaongojea. Wamekaa nje for cold for too long. Wanataka ipitishwe angalau wapate kanafasi waingie ndani. We mwenyewe maskini ya mwaka unakaa hapa hapa kupiga kelele na kutusitusiana. Unaona rais mwenye, naibu wa rais jana wakiwa na Raila Odinga wanacheka, wanakaa vizuri. Saa zingine wanatembeleana kwa mafamili, sio lazima muone. Raila anatembelea Ruto kwake, Ruto anatembelea Raila kwake, wanakula jioni mafamili. Lakini hapa nyinyi, sisi wananchi ni kupigana tu, matusi matusi, kutusiana. Hiyo lazima tuache. Hao watu hao ni watu wanapendana, wanasiasa huanga wanapendana. Hii ni kama mpira ya Gor Mahia na AFC Leopards. Lazima kuwe na mshindi na kuna yule ameshindwa. So nyinyi sisi wananchi ndio huumia. Unapenda mtu paka inafika pahali unaona ndugu yako, rafiki yako naanza kumtusi sababu ya fulani. Na huyo fulani hata hakujui, hakutambui, ni bure tu. Bure tu kabisa. So ndio mimi nataka kumalizia, nasema nitakuwa nyumbani, mimi sifichi kuja nyumbani. Nitakuwa nyumbani hivi karibuni kuona mama yangu mgonjwa, na tukipatana tusalimiane na Kenya itaendelea. Na nitatembelea constituency yangu Embakasi East, na ndio kwangu huko. Kwa hivyo tutasalimiana na tupeane heshima kama Wakenya. Sisi wote ni viongozi. Kila mtu, hata wewe ni kiongozi. Hakuna mwenye alizaliwa akiwa kiongozi. Kila kitu ni kujaribu. Obama alijaribu akapata. Uhuru Kenyatta amejaribu amepata. Naibu wa rais ndio hiyo anajaribu atapata. Raila amejaribu amepata, amekuwa prime minister. Wengine wamekuwa wabunge, wengine wamekuwa MCAs. Kila kitu ni kujaribu. Kwa hivyo wakati mtu anataka kujaribu kitu, usimfanye akufe moyo. Mwambie endelea. Kila kitu ni kujaribu. Kama huwezi jaribu nani nani. Hata haka mtoto anaenda kutoa Babu Owino, kalijaribu Embakasi. Padi kaangukia yeye kakakuwa mbunge. Kila kitu dunia hii ni kujaribu. Hata wewe jaribu kufanya kitu ingine. Mungu atakufungulia njia. Lazima ukuwe na imani. So sitaki kusema sana. Nawapenda nyinyi wote. Kasmo Choi ndio mwanaume kamili, mwanaume tosha. Kasmo Choi baby, Kasmo, Kasmo. I Kasmo Choi. I approve this message. Thank you. Bye. Mwah.